Wa Sajuki Online TV, leo tupo maeneo ya Ngome Kongwe Zanzibar, ambapo huku unaona haiba nzuri na mandhari nzuri ya Zanzibar. Ukiambiwa Zanzibar, Zanzibar ni sehemu salama na ni nzuri. Na tupo hapa kwa ajili ya mazungumzo na kijana ambaye anajishughulisha shughuli zake. Utapata kujua anajishughulisha na nini na pia yeye ni nani. Naomba ujitambulishe ni nani na unafanya shughuli gani ili watazamaji wetu wapate kukufahamu.
Kwa jina naitwa Sami Othman Juma almaarufu Samos TZ ama Samos Photographer, ingawa wananiita hivyo, na anajishughulisha kameramani ama wengine photographer, kwa Kiswahili mpiga picha.
Kwa nini ukaamua ujishughulishe na hii kupiga picha? Kwa nini kupiga picha?
Najua kuna kazi nyingi lakini kila mtu na anachokipenda. Kwa hiyo nimetizama, nimekaa na kati ya familia yetu tupo wengi na wote wamejishughulisha kwenye upiga picha photographer, na mimi pia nimeingia huko huko. Yeah.
Kuhusu hii huduma yako ya kupiga picha, una focus na watu gani? Labda watu wote ama wewe umeweka kuwa mimi nipo high classic, niko na watu hawa tu?
Hamna. Kwa kazi hii ukijifanya high classic utakuwa unajipotezea. Kwa kila mtu, si maskini, si mtajiri, si nani, yani huka yote ya anafanya mtu kazi yake.
Okay, pia nataka nijue vipi kuhusiana na mikakati yako kuendeleza hii fani yako ama hii talent yako ambayo umeamua kufanya nayo kazi.
Kikubwa kufanya practice kila muda na kufanya kazi kwa bidii. Ya, hivyo tu.
Vipi hii kazi ya kupiga picha, je, maslahi yapo ama ndo mnafanya tu ili mradi siku ziende?
Maslahi kawaida, usiseme unapata la kukosa, ni kawaida. Siku unapata kidogo, siku unaongezeka, ya inategemea na nani ya wateja, ya wateja.
Teja ama?
Inategemea wateja. Kwa hiyo siku zingine inafika wiki hujafanya kazi, zingine unafika siku tatu unapata kazi. Kwa hiyo siku nyingine unaweza siku moja ukapata watu zaidi ya 10 unapiga picha asubuhi, mchana, jioni, siku ya kitu kama hicho.
Sasa nataka nijue mvutano ukoje kuhusiana na hili suala la kupiga picha, maana competition ni nyingi na wapiga picha wapo wengi hapa Zanzibar, tunaona huko mitaani.
Firstly kwangu mimi sina competition aina mtu yoyote zaidi ya kila mtu ana ladha yake ya picha. Ndio maana anaweza kuwa mtu mmoja ama kuna watu walionizidi na kuna watu niliowazidi. Kwa hiyo kuna watu walionizidi mimi lakini hawezi kupata kazi kama kazi zangu mimi. Kwa sababu kila mmoja akijiona mtu kakua anajiona yeye ndo high classic, anafanya kazi kwa pesa nyingi. Kwa hiyo kuna watu na hapa Zanzibar umaskini upo, hakuna pesa.
Ndio. Upatikanaji wako wa wateja wewe ni upi? Unakuwa unajitangaza vipi? Mteja anakutafuta yeye mwenyewe ama wewe unajitangaza vipi kuvuta wateja?
Okay. Kikubwa kuposti. Kama huposti huwezi kufanya kazi. Na ukiwa unafanya kazi nzuri ndipo hapo unajitangaza wewe mwenyewe. Page yangu ya Insta Samos_TZ. Wakiona kazi ya mtu lazima nitafute akiwa na shida. Hivyo.
Nataka nijue changamoto, yani umeniambia competition hauna wewe, yani unajiamini na kazi yako. Je, changamoto ni zipi kwenye suala la kupiga picha?
Changamoto zipo nyingi sana, zaidi ya sana. Unaweza ukamkuta mtu akataka picha, mfano mimi nataka picha Jumatatu. Imefika siku na muda unamcall yeye sasa, kwa sababu ushaacha kazi zingine kwa ajili yake. Nafika ule muda, jamaa vipi, picha vipi, mnaambia muda huu. Mimi sijui, siji tena kwa sababu umepata hivi. Hiyo ni changamoto kubwa kwa sababu nishacha kazi zingine kwa ajili yake. Then unafika sehemu unamsubiri mtu kwa ile kazi yake, umemwambia saa 10 anakuja saa 12 magharibi. Kwa pia hiyo pia ni changamoto. Changamoto nyingine kwamba unampiga mtu picha, nipige picha lakini nitumie, alafu baadaye nitakutumia pesa yako. Unamtumia picha zake alafu pesa hakupi. Kwa hiyo pia ni changamoto kubwa kwangu mimi.
Okay, yani nimefika kwenye changamoto lakini kuna swali hapa limenijia kwa vile mbele pia kuna swali jingine nataka nikuulize kuhusiana na hili suala la kupiga picha. Yani taaluma hii wewe uliipatia wapi? Ama ni utundu wako tu mwenyewe? Nataka nijue chanzo cha wewe kupiga picha, taaluma uliipatia wapi?
Okay, mwanzo nilikwambia kwamba familia yetu kuna wapiga picha pia, sio peke yangu. Kwa hiyo ile harakati zao Na mimi pia naingia, wanaenda kupiga picha na mimi naenda, japo kwa bado mimi nilikuwa nasoma, sasa hivi sisomi tena. Kwa hiyo siku natega kama skuli sijaenda, nikienda wanapoenda wao na mimi nafuata. Kwa hiyo ninapoona na mimi naingia na cream na cream na cream. Kwa hiyo ikafika siku na mimi nikasema wacha na mimi nianze kujaribu.
Nataka nijue support ya wazee. Umesema hapa kuwa wengi kwenu mnajishughulisha na hii swala la kupiga picha. Support ikoje kiupande wa familia?
Sapoti nasapotiwa sana zaidi ya sana na wananiunga mkono, nashukuru alhamdulillah.
Vizuri sana. Unajua nimekuuliza hivyo kwa nini? Mtaani kuna vijana wengi ambao wamejiacha tu, wanasema hakuna ajira, hakuna nini, kwa hiyo wamekaa tu. Sasa wewe una lipi la kuambia ili na wao wawe wanachakarika, ili mradi hata waamue kufanya kama hivi unavyofanya wewe kupiga picha? Lipi unawaambia vijana ambao wamekaa tu mitaani?
Kwa ajira hakuna kweli, lakini ajira wewe mwenyewe kujiona unaweza talent gani ya kufanya, basi hiyo ndio ajira yako. Hakuna mtu atakayeweza kuambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa kila mmoja na akili yake. Kuna wengine tupo mtaani, sio mimi au wengine, kuvuta mabangi, kuvuta nini, madawa ya kulevya, ile ndipo ndo nini jamii inaharibika. Kwa hiyo ushauri wangu kwao ama kwangu ushauri, wajitahidi kufanya kazi yoyote, usichague. Kama mna kazi basi usichague kazi. Ukiona hii inaanza kukulipa japo kidogo chakula, no, nifanya hivyo. Sio kujitafutia mambo ya kijinga huko mitaani, si vizuri.
Na wale ambao watakaovutiwa na huduma yako ya kupiga picha wanakupataje? Hapa ni wakati wako sasa wa kujitamba, wa kuonyesha kwa mimi napatikana kwenye mtandao hivi hivi, yani kuhusiana na social media.
Okay, social media nimesema kwamba nyuma hapa page yangu ya Insta Samos_tz, unaweza kunipata na namba yangu nimeweka. Namba yangu ni 0624 31 31 76, 0624 31 31 76.
Nikushukuru kwa muda wako Samos.
Asante sana, nashukuru pia.
Okay. Mtazamaji wa Sajuki Online TV, nadhani we mwenyewe umepata kujionea ni jinsi gani kijana huyu ameamua kujituma yeye mwenyewe. Hakusubiri ajira kuajiriwa serikalini au la, kaamua kutumia talenti yake ili mradi tu kupata chochote kitu ambacho kitamsaidia kukidhi maisha yake yeye mwenyewe. Mimi ni Sabra Salum Haris, hii ni Sajuki Online TV. Kwa siku ya leo sina la ziada. Shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha Bi Mkubwa Haji Hassan na msimamizi wake Muzdalfat Ahmed. Tukutakie siku njema. Kwa heri.